Kuna vijana ambao wanachipukia sasa hivi wanafanya pia gospel music na wengi wanaanza na nguvu za Mungu sana hapo mwanzoni, lakini baadaye wanapotea au yale madhihirisho ambayo yalikuwa yanaonekana mara ya kwanza hayaonekani tena.
Nadhani ni mazoea. Na labda nitumie mfano tu wa kawaida. Mtoto mchanga anapozaliwa, unaweza ukaona ile desire yake ya kutaka kutembea.
Yes.
Kuna saa anasimama anaanguka, lakini bado ile desire haiishi, anasimama, anasimama, atasimama hata kwa kujishika.
Yes.
Akishakuwa mtu mzima, kutembea kunakuwa sio swala la yeye kudesire, inakuwa kawaida yake.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Na mara nyingi mwanzoni watu tunakuwaga na matamanio ya kupiga hatua.
Yes.
Tukishapata ile hatua, tunatengeneza mazoea, tunamzoea Mungu. Tunakuwa ni kawaida. Kuna saa upate wa saa wa maombi, unajua tu nikienda vitu vitatokea hivyo, unaelewa. Lakini yale yanatakiwa yawe maisha yetu.
Maisha.
Kila siku maombi, asiache. Hata kama kiwete katembea, isiwe mazoea. Yesu alikuwa akiponya. Ukisoma historia ya Biblia, Yesu akitoka kufanya huduma akiponya, soma Biblia, alikuwa anapanda mlimani kwa sababu nguvu zinamtoka.
Yeah. Kwenda kuomba.
Na kuprove nguvu zinamtoka, wakati yule dada alikuwa anatoka na damu kwa muda mrefu, alipomshika pindo la vazi akasema anahisi nguvu zimenitoka.
Yes.
Maana kama nguvu zinatoka, kuna wakati wa kuziongeza.
Kuongeza. Okay.